Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mwananchi Digital leo iko maeneo ya Mbezi ambapo wakazi wa maeneo haya wamefurahishwa na kitendo cha Afande Fatuma kuanzisha mfumo wa kupanga mstari wakati wa kwenda kupanda daladala. Hebu tumsikilize Afande Fatuma akizungumzia suala hili.
Utaratibu huu ambao umeuanzisha, je, unaona kwamba tangu umeuanzisha watu wamenufaika nao au ni bado kuna zile vurugu vurugu za awali?
Ni sahihi, wamenufaika na wanasifia, na ndio maana hawezi kuacha kupanga tena foleni, wanaondoka kiurahisi.
Na ni nini ambacho ulikiona ukaanzisha kitu kama hichi cha kupanga foleni?
Ni sahihi, ni kama nilivyokuambia awali kwamba pindi tu kulikuwa kuna ugonjwa wa corona, nikaona kwamba alivyokuwa anagombania ilikuwa ni hatarishi, basi nikaeleza wakanielewa. Pia baada ya corona kuwa imeondoka, nikaeleza kwamba tungeendelea na mstari hivi hivi kwa sababu tunawahi kufika, hasa kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kugombania gari na wenyewe waweze kupata gari kwa urahisi.
Lakini kuna watu wale ambao ni wakorofi, hawapendi kusikiliza ambacho wanapewa maelekezo. Haijawahi kutokea labda baada ya kutoa kitu ambacho umekianzisha cha kupanga foleni wakakiuka kile ambacho umekipanga wewe wakafanya tofauti?
Ni sahihi, hizi ruti zote zinaenda vizuri. Wale ambao wanakiuka wanakuwa ni wachache, kwa hiyo wanakuwa wanazidiwa na nguvu na wenzao ambao tayari wamepanga mstari, kwa hiyo wanakuwa hawana nguvu zaidi, na pia tunaelimisha na wenyewe siku ya siku wawe kama wenzao.
Na foleni hapa huwa zinakuwa kwa kasi kwa muda gani? Ni muda wa asubuhi, mchana au jioni?
Sahihi, kwa huku foleni za huku Mbezi huwa ni asubuhi na jioni, lakini tunapambana nayo kadi tuwezavyo, na magari yanatembea, wananchi wanaenda majumbani na wengine wanaenda makazini.
Una nini cha kuambia wale ambao ni watukutu, hawataki kusikiliza kile kitu ambacho unakisema, unakitoa maelekezo hasa kwa wakazi hawa wa Mbezi?
Ni sahihi, Waswahili walisema msafara mambo ukosi kenge. Saa ingine kuna ambao au watukutu tunawaomba tu warudi, tuwe pamoja ili tujenge nchi yetu iwe rahisi, kuondoa msongamano, na ukizingatia rais wetu anajitahidi sana kuondoa msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo na wananchi pia wanalikubali hilo, na ndio maana walio wachache pia naye siku ya siku naamini na wenyewe watakuwa sawa, tutaendelea gurudumu la maendeleo.
Asante.
Lakini pia tukazungumza na dereva pamoja na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo. Walizungumza ni kwa namna gani staili hiyo ya kupanda daladala ilivyowasaidia.
Hii kupanga mstari kiukweli imesaidia sana, kwa sababu abiria wanakuwa hawaleti uharibifu wa aina yoyote kwenye upande wa gari yangu, kutokana wanakuwa wanapanda mmoja mmoja, unaona. Alafu kingine pia inakuwa ni ustaarabu fulani ni mzuri sana ambao sisi wenyewe tumeupenda, kwa sababu ile kugombania inakuwa sio nzuri, sababu kuna wengine wanarukia mpaka madirishani. Sasa ile inakuwa haipendezi, natakiwa pande moja moja, ndio taratibu ya sasa hivi jinsi ilivyokuwa. Ina maana kunakuwa hakuna ugomvi wote wala matatizo yoyote yale, kwa sababu mtu unapanda kwa usalama, anakaa kwa usalama, yeye mwenyewe anafurahikia vile vile kukaa katika chombo kama hiki cha usafiri.
Mimi kwa jina naitwa Ali Michael. Kwa kweli tunamshukuru Assistant Inspector wa Jeshi la Polisi Fatuma Kibiriti. Yuko vizuri katika utendaji wake wa kazi na anajua kuhamasisha na kuelekeza watu. Kwa kweli hilo tumshukuru Mungu. Kingine zaidi, umama amekuja amesaidia mpaka hapa stendi wizi umepungua. Kwa sababu zamani ilikuwa watu wanapanda wanarukaruka, wanakimbizana, mwisho wa siku unapanda na wezi au mwizi anabaki, unapanda wewe, mwisho wa siku unapanda huna hata nauli, unakuja kuta umeibiwa. Kwa hiyo mama alipokuja na utaratibu huu amekuja kufanya ni kila mtu sasa hivi anapanda, tunaheshimiana. Yaani kama tukirudi katika miaka ile ya zamani, mambo ya UDA, zamani watu walikuwa wanapanda kwa utaratibu. Sasa hivi hata utaratibu uko vizuri, na nachoomba kila stendi ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam waige mfumo huu waliokuja nao Mama Fatuma.
Baada ya kuwasikiliza wakazi wa maeneo hayo, wamezungumza ni kwa namna gani wamenufaika na staili hiyo, ambapo wamesema awali walikuwa wakigombania gari, mwisho wa siku wanaibiana na hata kuambukizana magonjwa, lakini kwa sasa wameweza kuepukana na mambo hayo. Nikusii tu uendelee kuangalia Mwananchi Digital ili uzidi kuhabarika na stori mbalimbali zinazopatikana katika channel yetu ya Mwananchi Digital. Mimi ni Elizabeth Joakim.